فراق. وإلى حبيب الزائرين محمد الزائرين محمد طربت حداة العيش عيش بالأعناق، ما عذب العشاق إلا بالهوى بالهوى، ولو استغاثوا غاثهم بفراق. وإلى حبيب الزائرين محمد الزائرين محمد ضربت حداة العيش عيش بالأعناق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, tumekutana tena leo kwa ndugu yetu shekhe wetu Abul Qasim katika kituo chake hiki, lakini leo tumekutana kwa staili nyingine, ndio maana tumepata hata shehe wa wilaya ya Kigamboni yupo. Nampenda sana shehe wa wilaya kwa sababu kijana mwenzetu, alafu ni kijana asiyekuwa na makuu, ambaye unaweza kumtafuta hata saa 7 ya usiku kwa jambo lako na akakufata. Na mara nyingi huwa tunataniana naye tu kama mwenzetu, kiumri mwenzetu, ila kicheo sio mwenzetu, kwa sababu yeye ameshika wilaya nzima ya kuwa shekhe wa wilaya. Na wapo mashehe wengine wa wilaya kuwapata shida. Mtu akishakuwa shekhe wa wilaya hata kumuona kumuuliza swali lako la dini ngumu. Atajitengenezea mazingira, lazima awe na bodyguard. Atajitengenezea na mazingira, ukienda ofisini kwake kwanza unakutana na mlinzi nje, atakuuliza una appointment na shehe? Hapana, na swali la dini, huwezi kumuona. Lakini si Bwana Abdalla tunamfanya vyovyote vile tunavyoweza, kwa sababu kashakuwa mtumwa wetu, ameshakubali kutumikia cheo kuwa yeye mtumwa. Unajua mi kuna mambo nayasemaga, sisi Waislamu kiigizo chetu ni Bwana Mtume Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mnapotaka kufanya jambo Waislamu, mtazameni Bwana Mtume Muhammad, ndiyo kiigizo chenu. Na zipo aya katika Qur'ani Mungu anasema wa arsalnaka linnasi rasula wakafa billahi shahida. Mtume wetu tumekupeleka kwa watu. Sikia kauli Mungu anayotumia, tumekupeleka kwa watu. Maana Mungu kamtoa Muhammad awafikie watu, sio watu wamfikie mtume. Aa, Mtume ndo kaletwa awafikie watu. Kwa nini? Wadaiya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Kazi yake kuwalingania watu, awatafute watu walipo, akawaambie maneno ambayo Mungu anataka, akawaonye na adhabu ya siku ya Kiyama, akawaambie nini wanachotakiwa kufanya mbele ya Mungu wao. Kama hivi shehe ulivyotoka kuja kuwaambia, sio tulichukue likundi hili lije nyumbani kwako sasa likutafute. Leo kumwalika shehe, wengine unamwalika barua zitaenda mara kumi kumi na aji. Atakwambia gari sina. Una gari eh? Bwana si tunayo je. Gari sina, mafuta sina, lakini huyu ndiyo mrithi wa Bwana Mtume Muhammad. Al-ulama warathatul. Mtume kapigwa mawe Taifu kwenda kutangaza dini. Unatoka unawafata watu walipo kulingania Uislamu. Mashekhe sasa wanazunguka tu kwenye viti vile. Bas, kazi kubishana tu, maulidi halali, maulidi haramu, hitima halali, hitima haramu. Ha? Ubwabwa toka lini unakuwa haramu? Oh, unatuacha si tuupige, unatuambia haramu. Kama mtu kusoma sikataka mwenyewe, asome asisome, sisi tunapiga mpunga tunaondoka. Tatizo nini? Sasa huyu ndugu yetu kijana mwenzetu, mi nafurahi, natamani apande daraja, natamani, kwa sababu ni mtu ambaye tunampigia simu hata saa 7 ya usiku na tunaongea naye kama kijana mwenzetu tu. She, kuna 1 2 3 tunalifanyaje? Nitalibeba mwenyewe. Na hivyo ndo unavyokuwa mtu kipenzi wa watu, unakuwa namna hiyo. Sasa leo kwa urafiki na kwa ukaribu na Sheikh Abul Qasim na ndugu zake, na yeye anaona jukumu lake, japo sio shekhe wa wilaya ya huku, kwa sababu swala la dini alina mwenyewe, akatoka kuja kushirikiana hapa kwa ajili ya kumwomba Mungu msamaha na kumwomba Mungu atupe kile ambacho tunachotaka. Leo tunamuomba Mungu. Wanne, uongo kweli? Mshadanganywa sana, mshaogeshwa sana. Sheikh Abul Qasim mtu anahangaika likimshinda, ngoja nimwachie Mungu. Anakwambia ngoja nikajaribu kwa Mungu nako. Aso unadhani Mungu ataitikia hiyo dua? Ha? Yaani Mungu umemfanya wa mwisho. Lakini chukulia wanazuoni waliopita katika miji ya Basra, watu waliwafata wanawazuoni wao na kuwauliza, malana, tuna nini? Tunamuomba Mwenyezi Mungu kila siku alafu dua zetu hazijibiwi, tuna nini? Abul Qasim naisema imada kwa sababu isifike mahala tukaacha kusema tukaomba dua, kumbe watu hawakuwa tayari kwa sababu ya dua, wakakuta majawabu hawana, tukaanza kutukanana. Kwa nini? Na kila siku tunaswali mara 5, na kila tukiswali rabbana atina fid dunya hasana, tunamuomba Mungu atupe wema duniani, wa fil akhirati hasana, na tunaomba akhera tupate mema. Akhera hatujafika, lakini duniani si ndo hapa tunaomba hivi. Hapa katika taarifa zenu, katika miezi mitatu nyuma hakuna mtu katika rabbana atina fid dunya hasana aliomba nyumba ama gari, hakuna, hakuna. Na mjapata. Uongo kweli? Kwa nini tusipate?
Na Mungu kashatufundisha tuombe, atatujibu. Kwa nini tusipate? Nafsi zetu zimekufa katika mambo 10. Jambo la kwanza, tulimjua Mungu lakini hatukumpa haki zake. Haki yake nini? Mungu alishatoa masharti katika dua ambazo kama tutaomba ukweli wa kuomba naye atatujibu. Alimwambia mtukufu Bwana Mtume Muhammad, itafika mahala waja wangu watakumbwa na dhiki, itafika mahala waja wangu watakumbwa na shida, itafika mahala waja wangu watakumbwa na misukosuko, mpaka watauliza, hivi kweli Mungu yupo? Au amuulize? Waliuliza watu waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad, mata nasrullah, hii nusura itakuja lini? Mbona kila siku hatari? Watauliza na si tushauliza, yupo? Mungu anamjibia Bwana Mtume Muhammad, wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi Mola wao, waambie mimi nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji pindi atakaponiomba. Si ndio leo tunaomba? Si ndio leo tunanyanyua mikono? Mungu anasema anaitikia. Ina maana kuanzia sasa hivi tulivyoanza kuomba na tutakavyomalizia kuomba, Mungu anasema yuko standby kuitikia kile ambacho tunachokiomba. Na tunataka tutoke hapa sote tumeitikiwa maombi yetu, tuseme inshallah. Ila alladhina kafaru basi. Kwa hiyo mwenyewe ananadi, anaitikia. Kama anaitikia, mbona nyuma tumeomba? Mmeomba lakini hamjajibiwa kwa sababu kuna sharti chini mmeliacha. Falyastajibu li. Mabwana, Mungu anasema ili aitikie dua zetu kwanza tumuitikie na yeye. Yaani ili Mungu afanye la kwako na wewe ufanye la kwake. Yaani huo ujinga ujinga kwamba Mungu afanye la kwako wewe usifanye, hiyo hakupi hata kwa bahati mbaya kabisa. Nyie muoneni yule Mengi aliyefariki yule. Mengi alikuwa na hela mpaka anakufa na mihela tu mpaka leo. Kwa nini? Alishika hii aya, fanyeni la Mungu. Mengi ukienda unataka kujenga madrasa, hela anakupa. Walimu wa madrasa kuna kipindi alikuwa analipa yeye, ndio, na alikuwa analipa, anajua kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad kwamba asiyekuwa Muislamu akifanya jambo la kheri, Mungu anamlindia mali zake na anamzidishia mali zake hapa hapa duniani. Kwa anapewa, kwa nini alikuwa anatoa? Sasa na sisi kwa kulijua hilo kwamba Mungu anataka kwanza tumuitikie, na ndiyo maana katika harakati ambazo tumefanya kwanza kuwalea mayatima na kuwadhamini mayatima na kuwalisha mayatima. Jana si tulienda katika nani moja inaitwa Ihsan Kibada, ndugu yangu Abul Qasim alinichukua akaniambia twende, na mliona kwenye mitandao tumetupia, tumeenda kula, tumeenda kutoa sadaka zenu, tumeenda kufanya mambo mengi. Jana tumecheza sana na watoto yatima sana. Ndio kwa mnaangalia Abul Qasim Online TV takuwa mmepata. Jana tumecheza sana, yani ilifika mahala mpaka watoto yatima wanatuita sisi baba zao. Na hapa ndipo ninapowaambia watu tunapofeli. Hapa kuna mtu anapinga kiyama? Waislamu, kuna mtu anapinga kiyama? Kuna mtu anapinga hakuna siku ya kufufuliwa? Kuna mtu anapinga kwamba hakuna siku ya malipo? Yupo? Ndio kusema Sheikh Shafi umevurugwa nini?
Si tuko hapa kwa ajili ya dua, tunaswali, tunafanyaje, tunakubali kwamba tutafufuliwa na tunakubali kiama kipo na tunakubali ipo siku ya malipo. Nyinyi mnakubali mdomoni, lakini katika mioyo yenu hamna iko kitu. Kwa nini? Mlete Bwana Mtume Muhammad, alafu lete swali ambalo Mungu anamuuliza mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, araaita alladhi yukadhibu biddin. Muhammad, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya kiyama, anapinga siku ya malipo, anasema hamna siku ya kufufuliwa, anasema simjui, anaambiwa usipate tabu. Fadhalika alladhi yad'ul, sifa yake ya kwanza, mtu huyo hawajali mayatima. Nani katika sisi nyumbani kwake ana mayatima watatu? Sio mimi ninayesema, sio wewe unaangalia Balqasim Online TV, wala sio sisi tuliohudhuria hapa. Mayatima nyumbani hatuna. Uongo naongopa? Wangapi? Wangapi? Watu wawili, na inawezekana watoto wa dada yako au wa ndugu yako. Hao wa kwako hao. Leo nani anayathamini mayatima? Nani? Na ndio maana dua zetu tukasema hatufanyi dua mpaka kwanza dua hii ielekezwe sadaka kwa watoto yatima ili Mungu afurahi. Na Mtume akasema ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha. Alisema mimi na mwenye kuwalia mayatima peponi tutakuwa hivi. Wakana yushiru usbaihi sababata wal usta. Mtume kaika hivi hivi hivi, Mtume kaika. Ukitaka kukaa peponi na Mtume basi wewe lea mayatima, unakaa na Mtume hivi. Kwa hiyo mayatima wanateseka na wanapata shida, nasi tunaangalia. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu tunataka Mungu atufanyie ya kwetu, wakati sisi hatutaki kufanya ya Mungu kama kuwalea watoto yatima. Kuna mtu alitoa sadaka kwa Mtume ya tende, akampa Mtume na kupa sadaka ya tende. Pembeni akakaa mtoto yatima, Mtume akipewa mtoto anasema wa ana uridu, na mimi nataka hiyo. Jamaa kwa sababu radhi yake ampe Mtume, anampa tena Mtume. Mtoto naye anamwambia wa ana uridu, na mimi nataka. Karibia mara tatu. Mtume akamuuliza a anta sailin amil bai'i, bwana, hizi tende unaomba kwa ajili ya kula au unaomba unakusanya ukauze? Mungu akateremsha aya, fa ammal yatima fala taqhar. Mtume huyo yatima usimteze nguvu, wa amma saila fala tanhar, na muombaji usimkemee. Sasa wewe ukitaka kufaulu, nenda katika mambo ya Mungu kwanza, jiegemeze, utafaulu katika maisha na dua yako itakuwa sawa. Leo tutafanya dua kupitia mayatima, tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Hata watu walioko nje ya nchi, jana Balqasim umechukua dhima kubwa sana. Wakati unaongea yale maneno mimi nilikuwa naogopa katika nafsi yangu, ingawa ndiyo tulikuwa kwa watoto yatima roho zinatuma, lakini ulibeba jambo kubwa, ukasema tutakuwa tayari kuwajengea kituo chao wenyewe wasilipe kodi. Nikawa najiuliza katika nafsi yangu, kwa Waislamu hawa hawa au ndugu yangu hela utaitoa wapi? Maana watoto wanafika 70, 80 au 100 wale nyumba, yani wastani kama hii, na hii inawezekana ikawa ndogo Sheikh, iwe na madarasa, iwe na vitanda, iwe na nini. Kwa Waislamu wepi hao wanathamini mipira?
Jana sijalala Balkasim na kuwazia sana, nashukuru kunitaja mimi. Yaani ile dhima utakuwa umelibeba peke yako. Nyumba yani wastani kama hii, na hii inawezekana ikawa ndogo Sheikh, iwe na madarasa, iwe na vitanda, iwe na nini. Kwa Waislamu wepi hao wanathamini mipira? Jana sijalala Balkasim na kuwazia sana, nashukuru kunitaja mimi. Yaani ile dhima utakuwa umelibeba peke yako. Nikamwambia mwanamume, mimi leo nakula V8 na nikipata tunasubiria Jumapili naenda kwa Balkasim napiga misele nje pale. Maana Balkasim ana gari lake moja bovu bovu, aliliweki mbele wala nyuma. Nikasema nadondosha misele mikubwa sana kwanza pale. Akili yangu naambia bwana akiniambia kuchagua nachagua jeusi. Maana linaonekana kama la serikali serikali hivi. Basi tukakaa jamaa, nikamwambia bwana hizi zote gari zako? Akaniambia nyingine ziko Dubai 5 zinakuja. Nikamuuliza umejenga misikiti mingapi? Akasema kuna msikiti mmoja hapo nimetoa bati 5. Nikamwambia mtu wa peponi. Nimwambie aende motoni nikose gari? Nikampa na pepo, we peponi, bati 5 hizo si mchezo. Eti shehe, nikamwambia peponi. Bwana mara sio ananihamisha ananipeleka jikoni kule. Afika kule jikoni bwana kuta gari limekaa limefunikwa funikwa afu njiwa wameganda juu. Sasa mimi sijajua gari gani. Nikalifunua bwana, mgari mmoja anaitwa Toyota Lucida Estima namba A. Mbovu bovu. Ananiambia una foil huu. Unapita mpaka mapolini huu. Nikamwambia kwa maana hiyo shehe unataka kunipa ile gari? Akamwambia eh. Ah, sura pale pale ikakunjika kwanza. Nikachukua funguo nikawasha nikaondoka. Shekhe, lile gari mbona alinipa matatizo? Wiki moja barabarani, miezi miwili gereji. Siku mbili barabarani, wiki gereji. Shekhe, lile hata nikienda kulipaki msikitini watu wanaambizana, Sheikh Shafi hiyo mchango wa gari huo. Yaani watu wakiliona wanajua mchango. Sasa kama kuna kaka yako anajisifu ndugu yako, mimi nimempa Sheikh Shafi gari, mwambie Sheikh Shafi anasema kwa Mungu upati kitu. Fa amma man a'ta, yule ambaye atakayetoa kwa ajili ya dini, wattaqa, kisha akawa mcha Mungu. Ucha Mungu manake akuone mahali ambapo Mungu anataka akuone na asikuone mahali ambapo Mungu hataki kukuona. Wasaddaka bil husna, akakubali kwa kufanya matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu, maisha yake yote tutamfanyia wepesi duniani na akhera. Akasema wa amma man bakhila, na yule atakayekuwa mbakhili, wastaghna, akajivuna. Ubakhili wa hapa katika dini, hakuna mtu mbakhili duniani. Huyu atoi kwa ajili ya dini kwenye pombe atatoa, atoi kwa ajili ya dini kwenye mpira atatoa, atoi kwa ajili ya dini kwa wanawake atatoa, atoi kwa ajili ya dini. Kila mtu ana mahala pake pa kutoa hela, ila Mungu kamzungumzia mbakhili katika dini, wastaghna, na akajivuna. Innal insana la yatgha arraahu staghna, binadamu desturi yake anakuwa jeuri akishajiona akajitosheleza. Kwa nini? Ayahsabu anna malahu, anadhani mali yake itamweka milele katika dunia. Kuna mtu alikuwa na hela kushinda yule nani Peteli yule. Nani anaitwa Peteli au Pateli? Peteli alikufa juzi yule Peteli majuzi. Ana hela yule bwana, sijui hata kama hesabu anajua. Lakini siku iliyofika Mungu kamchukua. Alafu kuonyesha kwamba jitu la motoni wakalichoma moto wenzie hapa hapa duniani. Wakadhaba bil husna, akakadhibisha matendo mema. Mungu anasema fasanu yasiruhu lil usra, maisha yake yote yatakuwa magumu duniani na akhera. Tunataka tufanye dua.
Dua letu tutalolifanya bado tunaendelea na watoto yatima, tuseme inshallah. Sote leo hapa tutalisha na tutawafadhili watoto yatima kabla ya kuingia katika dua, tuseme inshallah. Tuseme inshallah. Tusome Alam Nashraha moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika. Tia nia, weka nia yako, weka nia yako. Bar, tunakuomba kwa utukufu wa jina lako Almutakabbiru. Ya Rabbi, umeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Mbingu zimesimama bila nguzo tunazoziona. Hapa tulipo unao uwezo wa kudondoshea kipande cha mbingu, lakini unatustiri kwa sababu ni satar. Ulimuumba Adamu akiwa hana baba wala mama, ukamuumba Hawa kutoka kwa Adamu akiwa hana mama, ukamuumba Isa akiwa na mama wala hana baba, ukatumba sisi tukiwa na baba na mama. Uliweza kumnusuru Nuhu dhidi ya jahazi, ukamnusuru Yunus katika tumbo la samaki, ukamnusuru Ibrahimu dhidi ya moto, ukamnusuru Musa dhidi ya majeshi ya Firauni, ukamnusuru Isa dhidi ya Wayahudi wasimuue, ukamnusuru mtume wetu Muhammad na swahaba wake katika pango. Rabbi, kila atakayesimama na kuwadhamini watoto yatima, hifadhi kwa hifadhi ambayo umehifadhia maneno yako matukufu ya Qur'ani, mstiri kwa stara ambayo umestiria maneno yako matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno yako matukufu ya Qur'ani, mlinde kwa lindo ambalo umelindia maneno yako matukufu ya Qur'ani, yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye bismillahi 114, yenye aya 6236, yenye maneno 76,440, yenye herufi 322,373. Rabbi, asiyekuwa na kazi katika sisi mpe kazi njema, mwenye kazi katika sisi mdumishe katika kazi yake, asiyekuwa na biashara katika sisi mpe biashara njema, mwenye biashara katika sisi mdumishe katika biashara zake, anayefanywa husda makazini muondolee maasdi wake, anayefanywa husda katika biashara zake muondolee maasdi wake, anayefanywa fitna katika kazi zake muondolee mafitini wake, anayefanywa fitna katika biashara zake muondolee mafitini wake, anayeumwa ya Rabbi kwa sadaka hii mtibie maradhi yake. Kila aliyokuja mgonjwa ya Rabbi mjalie akiondoka hapa amepona. Ya Rabbi mjalie kila aliyekuja mgonjwa hapa mjalie akiondoka hapa amepona. Ya Rabbi tupe mwisho mwema katika maisha haya. Rabbi tudumishe katika kuswali sisi na vipenzi vyetu. Rabbi tudumishe katika ibada sisi na familia yetu. Ya Rahman ya Rahimi, mikono tumenyanyua. Ya Rahman ya Rahimi, tunayoyataka wewe wayajua. Ya Rahman ya Rahimi, yetufaa kiyama na dunia. Hakuna wa kuombwa isipokuwa wewe ya Rabbal Alamin. Kama sio wewe tumuombe nani ya Rabbal Alamin? Tuonyeshe kwa masiku machache kile tunachotaka kwamba umekijibu. Hakuna wa kufanya haya isipokuwa wewe. Ndugu zetu wametangulia makaburini, wasamehe madhambi yao. Ya Rabbi, kila atakayetoa pesa yake mlipe badala. Rabbi, mfanyie awe nazo pesa nyingi aweze kuisaidia dini yako. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inshallah.